Mama, niko nakwambia hivi, piga simu hospitali, mgonjwa kazidiwa huku. Si Anko Chu. Yaani toka jana usiku hajalala, anaweweseka tu. Anaita engineer, engineer. Sio engineer yule, engineer Lwanga. Anko Chu, Anko Chu. Mama waharakisha watumie ambulance, atakufa huyu.
Joni. Niko nakuuliza hivi, kwenu mmepika nini? Makande? Kweli kazi ipo safari hii. Nakwambia Pasaka yote hii si wenyewe tumepikiwa ugali na mchicha. Yaani hapa baba ananung'unika kweli. Mama na dada wa kazi wameungana. Sasa hivi wanakwambia ukiwauliza chochote keleleni nyinyi, tunaongoza nchi. Hasa jamani inahusiana nini sasa? Hata hiyo nchi inaongozwa na watu wangapi sasa? Na kitu chochote tunaongoza nchi, tunaongoza nchi. Hasa jamani, Pasaka kweli ya kulishana milenda kweli. Nakwambia jana tunaangalia mpira, mara kaja hapo hapo mama, punguzeni sauti tu, tunawaza mambo ya nchi. Jamani. Yaani John, ninavyokuambia sasa hivi bora tuhamie Zanzibar kwa Uncle Hussein. Sasa jana mi usiku nimenyata nimeenda kwa dada wa kazi. Namuuliza sasa jambo langu vipi? Ananiambia jambo gani? Hem, toka hapa, sisi tunawaza mambo ya nchi sasa hivi. Sasa jambo langu linahusiana nini sasa? Mi hapa mi bwana, mi boti ya kwanza tu. Bora nikawe yatima kwa Uncle Hussein.
Manchester Mavi, Manchester Mavi, Manchester Mavi, Manchester Mavi, Manchester Mavi, Manchester Mavi.
Uncle Mohamed. Hem nieleze vizuri shida nini? Yani anko hatuna tala, mimi najifungia ndani kama mwali bwana. Manake msemaji kila siku anasema oh, msijali pila biliani pila biliani. Mimi naona milenda milenda tu. Tukaze bwana, dabi inakuja bwana. So unajua nao vyura yule GSM anavyowapa jeuri. Sikiliza Uncle Mohamed, mimi nisha play part yangu. Yule Mwangola nimempa wema. Sasa hivi kocha wao nataka nimpe Kajala. Umenielewa? Tumalize kabisa bwana, mimi mambo ya kutaniwa si nishachoka. Waambie wachezaji wakaze Uncle Mohamed bwana.
Joni. Mwenzako sasa hivi nalaa kweli. Yaani nikitoka shule nakuta jambo langu limeandaliwa, basi mimi kazi yangu kulinyonya tu. Nalinyonya afu naliminyaminya. Yaani ukiliminya laini. Laini kweli yani nasikia la. Jambo gani? Sio hilo. Nasema maziwa ya Asas. Boksi lake laini kweli. Alafu ukiliminyaminya alafu kiafyonda. Matamu kweli. Ndio maana basi sasa hivi nikifika shule yani kila mtu yani dogo umekuwa handsome. Asa sio. Basi mimi sasa hivi ni mwendo wa kufyonza na kuminya, na fyonza na minya.
Wewe ndio utafunaje hivyo? Hem, toka hapa kabisa. Pumbavu.
Bado niko ofisini kwa baba, nilikuwa nasema hivi, leo lile jambo langu utanipa? Nipe bwana, nikiwa mkubwa mi si nitakuoa.
Nivumilie, si unajua tena mambo ya kazi na nini, nimekuwa bize, hela zenyewe zimekuwa ngumu, hazipatikani, lakini nakuhakikishia nitakuoa. Wewe usijali, punguza pressure, nitakuoa. Halo? Lazizi. Wajua tena uzee huu, na kuchoka choka na nini, lakini basi unawe ushaanza kulalamika. Mimi nishakwambia usiwe na wasiwasi, nivumilie tu, mimi nitakuoa, hata nkifa mimi nitakuoa. Uzee si shida, nitakuoa mimi, nakwambia hata nkifa nitakuoa.
Alo? Juma. Mwadhi madhi simu uko wapi? Studio. Unafanya nini? Jamani Juma, yani una rekodi nyimbo nyingine. Sasa unataka kutoa album? Move on bwana Juma bwana. Watu wote tunadhalilika, Watanzania wote tunaonekana hatuna mayai kwa sababu yako bwana. Umepiga piga dana dana wewe, angalia kaja mpopo kabutua. African boy, African boy, umeona African man kitu alichokifanya? Ndio nishakwambia Juma uthibishe. Wapopo ndo shughuli zao. Wewe dada kwanza alipofika kule, dada alipofika kule cha kwanza tu unfollow watu wote pale. Mimi sasa ndo nikajua mpopo sasa yuko kazini. Umeona kazi ya mpopo? Umeona? Usibishe bwana.